Tanzania nchi
Nchi yenye upendo, tunapendana sie makabila yote, hatubaguani kwa dini wala rangi.
makabila yetu
Tanzania.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa aliofanya ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kauli hiyo ameitoa tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024 katika ukumbi wa Jenerali Venance Mabeyo jijini Dodoma wakati wa sherehe ya utoaji sifa na zawadi kwa watumishi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi walioonesha utendaji mzuri.
Kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kusikia bajeti ambayo tumesoma leo, yale ambayo umeona leo, mambo ambayo ni makubwa, mageuzi makubwa sana katika wizara hii kwa muda mfupi sana mama amefanya uwekezaji wa ajabu kabisa. Nilivyoeleza kwamba kwa muda wa miaka 3 ya Mama Samia alitoa bajeti kutoka bilioni 937 kwenda trilioni 1.7. Hiyo ni miujiza. Nilivyoeleza leo jinsi ambavyo vyombo vya usafiri kwa askari vimetupwa huko wale mawilayani mpaka kwenye kata, tunapeleka huko pikipiki mpaka kwenye kata, mausiliwa na magari mara si mara sio magari mapya, uhamiaji, magereza kila pahala, kijacho pahala. Tulivyoeleza yale mambo ambayo yanakwenda kwenye zimamoto na uokoaji, migari ile gari moja bilioni 900, bilioni 900 sijui eti bilioni yanakuja 150. Haya mambo kwa kweli ni mambo mazito. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, hii spidi hairudi nyuma inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hii spidi inazidi. Kwa viongozi wa dini tunaomba sana muendelee kuiombea nchi yetu, muendelee kuombea viongozi wetu, hasa Mheshimiwa Rais wetu. Dua zenu ni muhimu sana. Viongozi wetu wa chama tunaendelea kuomba muendelee kutusimamia vizuri na kuieleza mafanikio haya ya Chama cha Mapinduzi, na sisi tunaahidi tutaendelea kuchapa kazi. Asante sana kwa kusikiliza.
Hapo awali naibu waziri mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, wakati akimkaribisha mgeni rasmi kuongea na hadhira, alianza kwa kumshukuru pamoja na timu yake kwa kuandaa bajeti nzuri, huku katibu mkuu wa wizara hiyo ndugu Ali Gugu akiwashukuru viongozi wakuu wa wizara kwa kutoa miongozo bora.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, nami niungane na waliotangulia kupongeza sana kwa umahiri mkubwa katika uwasilishaji wa bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa mwaka wa fedha 2025 ambayo tumehitimisha jioni ya leo. Lakini wapongeze pia wote mlioshiriki, katibu mkuu na timu yako yote, timu ya wataalamu kwa maandalizi yote ya bajeti hadi siku ya leo. Lakini wapongeze pia wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa ushirikiano mkubwa na kazi kubwa mnayofanya, tunawapongezeni sana.
Jukumu nililopewa mimi ni dogo tu, ni la kumkaribisha mgeni rasmi, lakini na mimi nichomekee, nitumie fursa hii adhimu kabisa kuweza kukupongeza na kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri, wewe pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa miongozo yenu ambayo mmeitoa kwetu sisi wataalamu, ambayo imewezesha kuandaa kitabu ambacho kiliwasilishwa kama randama bungeni, na leo ilikuwa ni fursa ya kuwasilisha rasmi maombi ya fedha kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka ujao wa fedha, yaani 2024 2025. Lakini na sisi tunaungana kama wataalamu na wakuu wa vyombo kama walivyowakilishwa na IGP kupongeza umahiri ulioutumia wewe na Mheshimiwa Naibu Waziri katika kuwasilisha, lakini kujibu hoja Za waheshimiwa wabunge ambao tunaamini ndizo zilizowafanya pengine zoezi zima la kupitisha bajeti yetu liwe rahisi na limetuwezesha hadi kufikia muda huu kwamba tuna furaha na tunaona kuna kila sababu ya nyinyi kutufaharisha na sisi tufurahi pamoja. Waheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Waziri, hongereni sana, hongereni sana.
Naye kwa upande wake mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Camillus Wambura, kwa niaba ya wakuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, hakusita kutoa pongezi kwa uongozi wa wizara.
Jambo la kwanza ni kupongeze sana. Najua tumekupongeza pale nje ya ukumbi wa Bunge, lakini huwa hakuna dhambi ukiendelea kupongezwa tena na tena, na sijaona mtu anatuhumiwa kwa kosa lolote. Hata nikipita kwenye vitabu vya sheria, penal code na vingine, sijawahi kuona kosa hilo la kupongeza mara kwa mara. Na kupongeza sana kwa umahiri mkubwa na namna jinsi ulivyowasilisha bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani leo pale katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ya pili ni shukrani. Kwa niaba ya wakuu wa vyombo tunakushukuru sana kwa utaratibu huu ambao leo ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka jana baada ya bunge la bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani, na leo ni mara ya pili. Lakini sababu za kukupongeza zimetajwa na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Lakini kikubwa ambacho labda tukisema, huu ni utaratibu mzuri ambao unatukutanisha kwa pamoja watumishi wote wa wizara pamoja na vyombo, na kuweza kutufanya tukakaa pamoja kwa furaha baada ya kazi, lakini baada ya shughuli kubwa tuliyoifanya leo. Tukakaa pamoja, tukala pamoja, tukanywa pamoja na tukacheza pamoja. Si mara nyingi sisi hukutana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Lakini la tatu, kwa niaba ya wakuu wa vyombo na wale walio chini yetu, tunakuahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii, lakini kuendelea kufanya kazi kwa maadili mema ya vyombo vyetu. Safari ya mafanikio hii ya leo ni safari ndefu sana, ni safari ndefu, lakini ni safari inayotokana na ushirikiano, kufanya kazi pamoja, maelewano na maelekezo na kuelekezana na kutekeleza yale yanayoelekezwa na viongozi, lakini kutimiza malengo yaliyowekwa kwa kila idara, kila taasisi.
Viongozi mbalimbali wakiwa tayari wameongea, ndipo zoezi la utoaji sifa na zawadi likaanza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, fungu 51 limemtambua na kumpongeza Bwana Amani Mashaka kuwa mfanyakazi hodari wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, fungu 51 2024. Huyu ni miongoni mwa watumishi wengine ambao walipatikana katika idara na vitengo 15. Kwa hiyo huyu alionekana amefanya kazi vizuri zaidi, na huyu ni mkurugenzi msaidizi anayesimamia sera na mipango. Kwa hiyo ndio mchezaji kiungo ambaye ametufikisha hapa leo katika kukamilisha jukumu letu la bajeti.
Nikianza na PF 3253, mkaguzi wa uhamiaji Pili Ali Mazige, naomba usogee. Mkaguzi wa uhamiaji Pili Ali Mazige anafanya kazi ofisi ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam, kitengo cha habari za jamii. Ana nidhamu, bidii.
Rasmi, mkaguzi Pili Ali Maziku ni msaada mkubwa sana kwa idara ya uhamiaji eneo la afya ya watumishi. Anahudumia wagonjwa wote wa idara kwa kuwafuatilia kwa karibu, kujua maendeleo ya afya zao na kushauri ipasavyo. Yupo tayari muda wote, hata wakati mwingine kutumia fedha zake binafsi kuwahudumia watumishi wagonjwa.
Napenda kuwaleta mbele zako afisa namba P4950 SP Tekla Erasto Ngilangwa. Yeye huyu ni mkuu wa gereza la Kongwa na ni mkuu wa gereza mwanamke anayeongoza gereza lenye watuhumiwa wanawake pamoja na wanaume. Vile vile ni mbunifu na vile vile katika kipindi cha uongozi wake ameweza kukarabati gereza la Kongwa ambalo ni tangu miaka 71 iliyopita halijawahi kufanyiwa ukarabati na amelikarabati kwa njia ya ubunifu. Vile vile ameweza kuanzisha mradi wa matofali ambao umeweza kusaidia ujenzi wa shule za msingi takriban na sekondari takriban 22 kwenye wilaya ya Kongwa na wilaya ambayo ipo karibu wilaya ya Mpwapwa, ikiwa pamoja na vituo vya afya. Vile vile ameweza kufanya umaliziaji wa ujenzi wa zahanati ya kisasa inayohudumia wafungwa, mahabusu, watumishi na wananchi wanaozunguka eneo la gereza. Na vile vile imekuwa ni mfano bora. Hivi karibuni mkuu wa wilaya ya Kiteto pamoja na kamati yake ya usalama aliweza kutembelea gereza lile kwa ajili ya kujifunza namna ya kuanzisha miradi na kuisimamia. Na pia mkuu wa magereza mkoa wa Lindi aliweza kufika mahali pale kwa ajili ya kujifunza na wakuu wake wa vituo. Naomba umkabidhi cheti pamoja na zawadi, Mheshimiwa mgeni rasmi.
Wa kwanza ni Superintendent of Fire Laban Kamila. Huyu ni afisa hodari ambaye ni kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Mwanza. Amefanikiwa kuunganisha, pamoja na mambo mengi aliyoyafanya, amefanikiwa kuunganisha jamii na jeshi la zimamoto na uokoaji katika kuzima moto na kuokoa, pamoja na kutembelea visiwa 62 katika ziwa Victoria na kutoa elimu ya namna ya kujiokoa majini. Naomba ofisa aliyoandaliwa aje kumpokelea zawadi yake kwa niaba yake.
Nitaanza na PF 21438 Assistant Inspector Michael Gazeti Rasha. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu ni mkaguzi anafanya kazi mkoa wa Morogoro katika wilaya ya Malinyi, kata ya Giro. Pia ni kaimu mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Malinyi. Katika kuunga mkono jitihada za serikali za awamu ya sita kuona watoto wanapata elimu, aliwatambua watoto ambao walitakiwa kuwa shuleni lakini hawakwenda kwa kukosa mahitaji na sare za shule. Aliweza kufanikisha watoto hao kurudi shuleni kwa kushirikiana na wazazi wao, walimu na viongozi wa serikali ya kata, ambapo aliweza kutumia sehemu ya mshahara wake kuwapatia watoto hao mahitaji na sare za shule, hivyo kuwafanya waweze kutimiza malengo yao kwa kuendelea na masomo.
Sherehe hiyo ilihitimishwa kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala kwa niaba ya wakuu wengine wa vyombo kutoa neno la shukurani.
Kwa kwanza kabisa, mimi kwangu nimesimama hapa mbele kutoa shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Injinia Masauni, Hamad Yusuf Masauni, lakini pia na Naibu Waziri Mheshimiwa Daniel Sillo pamoja na uongozi wote wa wizara. Kwa kweli mimi nasimama hapa kwa niaba ya wakuu wa vyombo, maneno yangu hayatoshi kutoa shukrani hizi za asante kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Amefanya mambo makubwa ya ajabu.
Kwa bidii, na tunakushukuru kwa maelekezo yote unayotupatia na tutayafanyia kazi. Kwa kweli naishiwa maneno kwa sababu ukiangalia katika kila chombo mambo ambayo yametokea na kwa bajeti inayokuja ni neema tu kwa wafanyakazi, askari na maafisa wote. Mheshimiwa Waziri, tunasema asante sana. Kama nilivyosema, maneno yangu hayatoshi. Zaidi ya yote ni kuwaombea uongozi huu wa wizara kuweza kuendelea kutusimamia vema na sisi kufanya vizuri kwa maelekezo anayotupa. Asante sana.
Sherehe hii ikiwa ni mara ya pili kufanyika, umekuwa ni utaratibu wa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kila anapomaliza kuwasilisha bajeti yake ya kila mwaka bungeni, basi kupata fursa ya kuzikutanisha taasisi zote zilizo chini ya wizara hii, ikiwa ni njia mojawapo ya kutambua mchango mkubwa unaofanywa na watumishi wake. Katika sherehe hiyo, mbali na watendaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, lakini pia zilihudhuriwa na viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wabunge, mabalozi, bila kusahau wasanii mbalimbali. Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa Jenerali Venance Mabeyo ulioko jijini Dodoma, ni Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.